Hakuna mwanadamu anayeweza kukuvusha na jua yako magumu. Umejaribu kwa watu, umeambulia dharau na aibu. Umejaribu kujikabidhi kwa watu, umeambulia matukano na masimango. Ezra anasema aliona aibu kwenda kumuomba mfalme jeshi, kwa sababu alikwisha kumwambia mkono wa Bwana uko pamoja na wale wamchao ili kuwatendea wema, bali hasira ya Bwana ni kinyume na hao waliomwacha. Ninasema na wewe madhabahuni pa Bwana katika 40 hii, ndio najua iko vita mbele yako, lakini kwa mkono wa Mungu aliye hai ili kuwatendea watoto wake mema, hautakufa njiani, bali Mungu aliye hai atakurejeshea haki yako. Tuko safarini, haki yako ni lazima upewe mbele za Mungu aliye hai. Inasema hata katika yale ambayo huyajui wala hujawahi kuyasikia, lakini Mungu anajua ni haki yako. Hata kama ni wazazi walipoteza, hata kama ni nani walipoteza, wakasababisha haki yako ikapotea. Ya ngoja nikwambie, na watoto wengine wanateseka sio kwamba wazazi hawakuwa na mali, lakini kuna wengine wanateseka lakini mali wanazo wajomba, mali wanazo mashemeji, mali wanazo, yani kuna watu, kuna nyingine, kuna wajanja fulani waliokuwa wanajua haki yako, na wengine wanafahamu ni wajanja fulani, yani haki ilipotea, na ilipotea kwa sababu yawezekana wazazi hawakuiweka wazi, na kwa maana hiyo kuna haki zinapotea. Wako watoto wanateseka, wanapata shida, na mateso na shida ni kwa sababu moja kubwa, unielewe, kila kitu kimefichwa. Lakini maombi ya juma hili ninatamani Mungu akuondolee kila mpaka uliosimama mbele yako.